Hello there. Unaikumbuka present perfect tense? I have eaten, she has eaten. Sasa leo ninakujia na I have been eating. She has been eating. Hii tensi ni ndugu na present perfect tense, yaani vina uhusiano kwa mbali. Si unaziona hizo has na have, ndio maana nakwambia ni ndugu. Kwa hiyo hii tense itakuwa ni rahisi sana kwako kuielewa. Sasa tunaitumiaje na je, inatofautiana vipi na present perfect tense? Twende kazi. Tofauti ni ndogo sana. Kwenye present perfect tense tulisema tuna subject, alafu tuna have na has. Kumbuka tulisema have inatumika na I, we, you, they. Alafu has ni kwa ajili ya he, she na it. Sawa sawa. Alafu tunaongezea verb 3 pale, kwa mfano eaten, taken, gone. Eh? I have eaten. I have taken my bag. She has come. They have played, etc etc. Sasa nataka nikuelezee tofauti. Badala ya kutumia verb 3, yani kwa mfano gone, eaten, taken, tutaongeza ing. Kwa hiyo tutakuwa na subject, have na has, alafu tunaongeza been, been, alafu na verb yetu sasa, yani kitendo kitakuwa na ing. Sawa sawa. Hii tensi tunaiita yenyewe present perfect, lakini tunaongeza continuous, yani ni kitendo ambacho kimetokea muda uliopita, lakini bado kinaendelea, hakijaisha. I have eaten my food, nimekula chakula changu. Lakini nikitumia present perfect continuous nitasema I have been eating my food for one hour now. I don't like this food. I don't like this food. I've been eating for one hour now. Yaani ni tangu ulivyoniacha, ulivyoondoka mpaka umerudi, saa imepita, bado ninakula. Kwa hiyo najaribu kuonyesha kwamba nimekuwa nikila. Kwa Kiswahili safi tunasema nimekuwa nikila. I've been waiting for you for 2 hours. I have been waiting for you for 2 hours. Where is your brother? Where is your brother? Kaka yako yuko wapi? He's not here. He is in his office. Yuko ofisini kwake. He is in his office. He has been working since morning. He has been working since morning. Yaani tangu asubuhi mpaka saa hizi jioni amekuwa akifanya kazi, na ina maana bado yuko ofisini anaendelea kufanya kazi. Okay? I have been teaching English for 20 years now. Nimekuwa nikifundisha Kiingereza kwa miaka 20 sasa. Yaani ni tangu miaka ya nyuma, lakini mpaka sasa sijaacha, bado ninafundisha. Okay? Ingekuwa nimemaliza nimestaafu, ningesema I have taught for 20 years, lakini I have been teaching ina maana bado ninaendelea. Sawa sawa, ndugu zangu, tunaelewana hapo eh? Do you see the difference? Mfano mwingine, they have been living in Dubai since 1990. They have been living in Dubai since 1990. It means bado wako Dubai, wamekuwa wakiishi Dubai tangu mwaka 90. We've been waiting for you for 5 hours now. We have been waiting for you for 5 hours now. Tumekuwa tukikusubiri kwa masaa 5 sasa. Ina maana kama sasa hivi ni mchana, ina maana tangu asubuhi tuko hapa, tulikuwa tukikusubiri wewe. She has been going to that church for 5 years. She has been going to that church for 5 years. Amekuwa akienda kwenye ile kanisa kwa miaka 5. It means bado anasali pale. Okay? It has been raining for 2 hours now. It has been raining for 2 hours now. It means bado inanyesha, bado inanyesha. Imeanza muda na bado inaendelea kunyesha. Kama ingekuwa imeisha, ningesema mvua imenyesha leo, it has rained. Lakini kama nataka kuonyesha tu sasa hivi mvua inanyesha, ningetumia present continuous, It is raining. Lakini sasa mimi nia yangu ni kuonyesha kwamba imeanza muda mwingi na bado inaendelea. We have been trying to call you since morning. We have been trying to call you since morning. Tumekuwa tukijaribu kukupigia tangu asubuhi. It means hupokei simu. We have been trying to call you since morning. Listen to these two sentences. Alafu utaona tofauti yake. Sikiliza hizi sentensi mbili. I have read this book. I have read this book. Hiyo ni present perfect nimetumia. Ina maana nakwambia nimesoma hiki, nimekisoma hiki kitabu. Yaani maanake nishamalizana nacho, I'm done with it. Kama unataka kuazima, chukua. Lakini sasa nikitumia present perfect continuous nitasema I have been reading this book for 3 days. I'm in chapter 5 now. Maybe kitabu kina chapter 10. Kama kawaida maswali yetu yanaanza na helping verb. Have you? Kama ni yeye, has she, has he? Have you been listening to me? Labda sasa nataka nikuulize wewe mwanafunzi wangu hapo, umekuwa ukinisikiliza au una mambo mengi kichwani? Ah, teacher, nimekuwa nikikusikiliza kwa muda mrefu lakini sijaelewa. I have been listening to you for a long time but I don't understand. Oh, I'm sorry. Have you been waiting for a long time? Umekuwa ukisubiria kwa muda mrefu? Yes, I have. I've been waiting for 5 hours. No, I have not been waiting for a long time. I've been waiting for 30 minutes. Has she been living here for a long time? Amekuwa akiishi hapa kwa muda mrefu? Yes, she has been living here for 10 years. No, she has not been living here for a long time. So make sure your question begins with a helping verb. Okay? Have you been waiting for me? Yes, I have been waiting for you. Kwa kifupi naweza kusema tu yes, I have. Au no, I have not been waiting for you. I've been waiting for Peter. Has she been waiting for me? Yes, she has been waiting for you. Au kwa kifupi naweza kusema yes, she has. Or no, she has not been waiting for you. She has been waiting for me. Mpaka hapo nafikiri umeshaelewa tofauti ya hizi tensi mbili, present perfect tense na present perfect continuous. Until then, thank you and bye.